Shalom na karibu katika Bible study yetu ya siku ya leo. Leo tunaenda kujifundisha katika kitabu cha Genesis chapter 15, kitabu cha Mwanzo 15. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa nafasi nyingine ya kujifundisha neno lako. Roho Mtakatifu, tunaomba utufundishe na utuelekeze katika neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Katika kitabu cha Mwanzo 15, we see Abraham waiting. Miaka imepita tangu Mungu alikuwa amemwahidi ya kwamba atampatia mtoto ama uzao, lakini bado hana hata mtoto mmoja. Na labda anauliza, Bwana, je, utanilipa lini? Na labda ameanza kuwa na mashaka, doubts. Ni kweli Mungu alinizungumzia ama haya ni mambo tu ambayo niliyafikiria? Kama sisi wakati mwingine unahisi ndani yako ya kwamba Mungu amekuzungumzia kitu fulani na unalishikilia hilo neno. Labda ulikuwa kwa mkutano ukapata neno la unabii, labda ulikuwa unasoma Biblia, neno fulani likatokea vizuri, na unakaa unasema huyu kweli ni Mungu alinizungumzia. Labda ulitumiwa ujumbe fulani na unangoja unangoja, huoni matokeo, na mara mingi mashaka yanaanza kuingia, unaanza kujiuliza, je, Mungu uko wapi? Unaanza kudoubt kama kweli Mungu ndiye alikuwa amenena hilo neno, na unakuwa na maswali, labda unaweza fikiria ile kwa kizungu tunasema mind games. Unajua kwa wale wana saikolojia, the psychologist wanasema ukiwa na shida mingi ama ukiwa unafikiria juu ya jambo fulani, ni rahisi kuota, kuona ndoto juu ya hilo jambo, na ni rahisi kuamini ukiambiwa ya kwamba kuna kitu ambao kinakuja kutatua hiyo shida yako. Sometimes wanasema hiyo sio imani, hiyo ni mind games, ni akili yako tu inacheza na wewe ili kukupatia tumaini. Wakati mwingine tunafika hapo unajiuliza, hii sasa ilikuwa mind games ama ni nini? Lakini ningependa vile tunasoma hii kitabu ya Genesis 15, kuna jambo kubwa ambao Mungu anatuonyesha hapa ya kwamba God answers not with logic but with vision. Mungu alimwambia, look up to the stars so shall your offspring be. Kitu nashukuru Mungu kwa Abraham alipofika hiyo sehemu ya kudoubt na kuwa na mashaka, hakunyamazia ye mwenyewe, hakuenda kuzungumzia watu wengine, alienda kwa Mungu kumwonyesha hayo mashaka, na sio makosa to go and express your doubts to God. Mungu atishwi ati haumwamini. Mungu atishwi ati umefika mahali uko na mashaka. Mungu anatu invite, anatuambia njoo kwangu kama uko na mashaka, kama umefika mahali uniamini, njoo tuzungumze, come we reason together. Katika kitabu cha Isaya anatuambia, na hapa tunamuona Abraham anaenda kwa Mungu kureason kwake, na Mungu anamsikiza, lakini Mungu anamwambia look up to the stars. Akamjibu, tazama juu angani na uhesabu nyota, kama unaweza hesabu, ndivyo uzao wako utakapovyokuwa. Na hapo Abraham anaamini na Mungu anamhesabia kuwa mwenye haki. So that is the summary ama the context ya Genesis 15. Ningependa tujifundishe mambo matatu kutoka kwa hii kitabu cha Genesis 15 na kutoka kwa hii historia ya Abraham akiencounter Mungu akiwa na mashaka juu ya neno ambao Mungu alikuwa amemzungumzia kwamba nitakupatia uzao, nitakupatia mtoto, na muda ulikuwa umepita mwingi na hajaona majibu. Jambo la kwanza ni kwamba God works with faith over facts. Hapa tuko na F mbili. Kuna F ya kwanza inaitwa faith, imani, na F ya pili inaitwa facts. Sijui kwa Kiswahili tutasema kwa fact aje, lakini fact ni kama ukweli, ni kama mambo ambayo yanaonekana, ambayo unaweza guza. Ukweli na fact ni kwamba Abraham alikuwa ni mzee na Sarai alikuwa ni tasa. Na hii ahadi ya Mungu ambayo ya kwamba watapata watoto ilikuwa inaonekana ridiculous kwa kizungu, ama ya ajabu, ama ya kitu ambayo sio ya ukweli. Unawezaje kuambia mtu mzee ambaye bibi yake ni tasa, ni barren, ya kwamba utapata mtoto? Lakini imani huona zaidi ya kinachoonekana, na pia imani hujishikamanisha na neno la Mungu. Faith sees beyond the visible and anchors itself in God's word. Wakati daktari anatoa utabiri wake, ukienda kwake, imani yake inasema, anakuambia hey, mambo ni mabaya vile inaonekana. Imani inasema Mungu ndiye ana neno la mwisho. Wakati akaunti yako ya benki iko tupu, imani inakuambia Mungu wangu atanipa mahitaji yangu yote. My God shall supply all my needs. Wakati ndoto zako zinaonekana kuchelewa, imani inakuambia the vision awaits an appointed time. Though it lingers, wait for it. Kitabu cha Habakuki 2:3. Maono ni wakati uliowekwa, ingawa yachelewa, ngoja. Faith doesn't deny reality. It declares that God is greater than reality. Imani haikatai ukweli ama vile mambo yanaonekana. Kwa sababu kuna watu wengine wanafikiria imani ni kwamba ukiwa mgonjwa na unaumwa, hausemi unaumwa, unasema ni sawa, nitapona. Hiyo sio imani. Imani lazima uanze kusema kweli ninaumwa na ninasikia uchungu, kweli sina pesa, mimi ni maskini, lakini umalizie hapo. So faith does not deny reality. Actually, unaanza kwa kukubali reality na kuonyesha reality vile iko, lakini umalizie hapo, sema oh, sasa mimi nimeisha, sasa nitakufa mimi, sasa nini. Sasa imani hapo ndio inaingia. After umesema vile mambo yalivyo, then now you declare that God is greater than that reality. Unatangaza kwamba Mungu ni mkuu kuliko hiyo reality. That is faith. Kwa hivyo Abraham haku deny ya kwamba yeye ni mzee na Sara sio tasa, lakini alisema hata kama ni mimi ni mzee na mke wangu ni tasa, ninaamini ya kwamba nitapata mtoto kwa sababu Mungu alisema, na God is greater kuliko uzee. God is greater than the barrenness of my wife. That is faith. So tusiwe wale Wakristo wa kukana ukweli ama hiding kama ostrich anaweka kichwa chini ya mchanga, anafikiria watu hawaoni ingine. Ama ile watu unasikia watu wanasema faith declarations. Mtu anasema mimi sio maskini, mimi sio mgonjwa, mimi sisikii uchungu. Hiyo sio faith. Faith ni ile unasema kweli mimi ni maskini, sina pesa yoyote, lakini my God shall supply all my needs, na ninaamini hiyo. Unasema kweli mimi ni mgonjwa, nasikia uchungu, ninaumwa huku na huku, lakini Mungu wangu ni mponyaji wangu na ataniponya. Kama Job unasema macho yangu yataona Uponyaji wake. Na unakuwa kama wale vijana wa Waibrania, Meshach, Shadrach na Abednego, wanasema, yes, we see the fire, we don't deny ya kwamba hakuna moto mbele yetu, lakini tutupe tu kwa moto, lakini hatutainama kwa mfalme na kuabudu binadamu. Mungu wetu atatukomboa. So they were not denying the reality of the fire, but they are saying even in this fire, yes, there is fire, but beyond the fire our God is able to deliver us kutoka kwa hii moto. Lakini imani yao pia ni kali, wanaendelea wanasema, hata asipotukomboa na huu moto, we will not bow down. That is real faith. Mahali unafika unasema, even if God will not deliver me from this sickness, from this poverty, from this pain, I will still believe in him. I will not compromise my faith. I will not deny my faith. Hiyo ndio imani, ndugu zetu. So imani sio ati umepata kile unahitaji na sasa niko na imani, lakini the object of your faith is not the result. Sasa umepata jibu ya ile ulikuwa unatarajia, unasema sasa ni imani, but the object of your faith is God. Na unasema hata kama ninaamini Mungu atanikomboa, lakini hata kama hatanikomboa bado nitaamini. That is faith. Na jambo la pili ni kwamba God's promises come with process. Ahadi za Mungu huja polepole. Mungu anamwambia Abraham ya kwamba kabla ya baraka uzao wake utakutana na mateso katika Egypt. Wewe soma hiyo Genesis 15. Kwa hivyo kama umesoma ile tuna I encourage all of us, unaelewa where I'm coming from. Ahadi, the promise of God is sure, but it unfolds through a process. Hapa Mungu anatufundisha nini? Anatuambia ya kwamba don't misinterpret waiting as God's silence. Waiting is often a workshop where God shapes our character. Usielewe vibaya kusubiri kama ukimya kwa Mungu. Kusubiri mara nyingi ni kama workshop, ni washa ambako Mungu huunda tabia, character ndani yetu. Misri yako, Misri hapa inasimamia msimu mgumu, a difficult season, yaani unapitia nyakati ngumu, does not cancel your destiny, it prepares you for it. Your difficult season doesn't cancel your destiny, it prepares you for it. Msimu mgumu ama wakati unapitia nyakati ngumu haifuti hatima yako, ile hatima Mungu amekuwekea, ile baraka na promise ya Mungu, lakini inatutayarisha ndio tupate kuipokea. Kama vile dhahabu inavyosafishwa kwa moto, Mungu hutumia kuchelewa, njia za mzunguko na kukataliwa, kukatishwa tamaa na mambo kama hayo nyakati ngumu, ili kutakasa imani yetu. God you refines and purifies our faith through delay, difficult times, disappointments. So believe the process. Believe the God of the process. The process may be painful, but the promise is sure. Njia inaweza kuwa ni ya kuumiza, lakini ahadi ya Mungu ni hakika. And then number three ni kwamba righteousness comes by faith, not through works. Haki inakuja kwa imani, sio kwa matendo. Before Abraham did anything, before the law, before circumcision, even before his sacrifice to God, Biblia inasema that God credited him with righteousness because he believed. Kabla Abraham hajafanya chochote au hata hakukuwa na sheria wakati wa Abraham, hakuwa ametahiri, hakukuwa ametoa sacrifice ama dhabihu yoyote, lakini Mungu alimhesabia, Biblia inasema haki kwa sababu aliamini, alimwamini. Inatufundisha nini? Acha kujitahidi kupata kibali mbele ya Mungu. Don't strive to earn God's approval. Tayari unakubalika, una kibali kupitia kwa Kristo.
na ile kazi alifanya kwa msalaba unapomwamini. So our faith in Jesus Christ gives us acceptance and approval before God. Kwa hivyo usifikiri ukitoa sadaka, ukiomba sana, ukifanya vile mambo tunafanya sasa utapata kibali mbele za Bwana. Kuna watu wanasema mimi nikitoa tithe yangu kile, mimi nimetoa tithe, kwa hivyo nitapata kibali mbele ya Bwana. Ama mimi namtumikia Mungu, angalia vile nina sacrifice wakati wangu, mimi nitapata kibali kwa Mungu. Hapana, Mungu hafanyi biashara. Ati ukimfanyia hiki atakufanyia hiki, ukimfanyia hiki atakufanyia hiki. Even that thief on the cross, ule mwizi huko msalabani, si alienda mbinguni? Yule mmoja mwenye alisema Yesu na unikumbuke. Hakuna tithe alikuwa ametoa, hakuna sacrifice, hakuna missions alikuwa ameenda. Kwa hivyo our acceptance to God is only through faith in Jesus Christ. Sisi tunakubaliwa peke yake kupitia kwa imani kwa yale Kristo amefanya. So wakati shame na guilt na aibu zinakulemea, kumbuka haki yako sio matendo yako, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu. Your righteousness is not a performance, is not what you do, but it's a gift from God for you to accept. Kwa hivyo usipime maisha yako ya kiroho kwa shughuli zako. Don't measure your spirituality by your activity, bali pima kwa uaminifu wako kwa tabia ya Mungu. Measure it by the trust in God's character. Imani ndio mlango wa haki. Faith is the doorway to righteousness. Obedience flows from belief, not the other way round. Utiifu unatoka kwa imani, sio kinyume chake. Wacha nieleze hii, ni kwamba imani ndio inakuja kwanza na utiifu unatoka kwa imani. So ukiamini ndio unatenda. Wakati mwingine watu wanasema ukitenda ndio utapata kibali, ukifanyia Mungu hivi ndio atakupenda, ukifanya hivi kwa kanisa ndio utapata kibali mbele ya Bwana. Lakini inafaa ikuwe the other way round. Imani katika Kristo ndio inakuja kwanza. Sasa kutenda mambo, kutoa sadaka, kutoa tithe, kufanyia Mungu kazi na kuwa na hizo activities zote tunafanyia na shughuli tunafanyia Mungu zinafaa zikuje after faith. There should be an outflow of the faith that we have in Jesus Christ. And that's the difference between works and the faith. Huwa tumeokoka kwa imani, sio kwa matendo. Kwa hivyo matendo yanafaa yafuate imani. Ndio Biblia inasema matendo bila imani ni bure. So faith is the first one. Kwa hivyo ningependa kumaliza nikiwatia moyo nikisema ya kwamba God's promises don't expire with time. His faithfulness does not depend on our circumstances. Ahadi za Mungu hazipiti kwa muda na uaminifu wake hautegemei hali zetu. Vile Mungu alimuita Abraham katika Mwanzo 15 akamwambia, inua macho yako na uone nyota. Mungu anatuita siku ya leo kuinua macho yetu kwa nyota wakati maisha yanaonekana kuwa matupu. Inua macho yako juu. Zaburi alisema, I lift my eyes to the mountains, where shall my help come from? Nitainua macho yangu milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Msaada wangu utatoka zaidi ya milima. So inua macho yako zaidi ya milima, inua macho yako zaidi ya hali yako, inua macho yako zaidi ya kazi yako, inua macho yako zaidi ya watu. Msaada wako utatoka kwa Mungu. Barikiwa.